Bila Radhia, lakini Mungu ndo anayepanga zaidi. Alifahamu msimu huu mambo yangekuwa magumu kwetu, kwa hiyo kwenye mwezi wa kwanza akanitangulizia Radhia ili ukifika mwezi wa sita mambo yawe mepesi kwa upande wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Radhia, na washukuru wazazi wa Radhia, Mzee Ridhaa Migomba pamoja na Mariam Migomba kwa kuniozesha mtoto wao ambaye kwa kiasi kikubwa amekuwa faraja kubwa kwenye maisha yangu na kwenye kazi zangu na kwa familia yangu kwa ujumla. Niwahadithie kidogo nilivyompata.
Shemeji basi.
Kidogo eh? Amesema nistaje mwezi. Siku moja nilikuwa natoka nyumbani kwangu hapo barabara Bonyoko, sio Bonyoko, barabara Bonyoko, naenda nyumbani kwetu Yombo. Mama alikuwa ameniagiza kitu. Kwa kwenye kupita nikaona duka limeandikwa Migomba, nikaingia pale dukani saa mbili mbili fulani hivi. Kuingia dukani nikakuta kuna mali inawaka waka vibaya mno.
Ukachagua mhudumu badala ya bidhaa.
Mimi nikashtuka. Nikasema Tanzania hii kuna mwanamke wa namna hii? Basi bwana, kuingia mle ndani nikatafuta nachokitaka, bahati mbaya nikakikosa.
Ukapata mtu.
Lakini Radhia mwenyewe baada ya kuniona akababaika, akaanza,
Ninamaanisha kwamba
na mimi nikamuelewa mhadaiko aliyoupata, kwa sababu na mimi sio wa kawaida. Basi bwana, mamake alikuwa nje anasuka, akaenda akamwita mama yake, sijadanganya. Basi Mariamu akaingia dukani, Ahmed kwema, tukapiga picha pale. Basi mimi nikaondoka zangu, lakini nikaondoka na taswira yake, yule mtu mbona wa maana sana yule. Basi nikaachana naye, nikaendelea na shughuli zake nyingine. Mungu saidia, kuna rafiki yangu ambaye ni mfanyakazi mwenzangu ofisini, Bwana Rabi Hume. Rabi, hebu simama. Anafahamiana naye. Basi kilichofuata hapo ilikuwa ni kubadilishana namba kupitia third party na mazungumzo yakaanza, na hii leo tumesimama hapa kama mke na mume wa halali kabisa. Na mchakato wetu ulichukua siku 5 pekee kuoana. Jumatatu tulionana, tulianza kuwasiliana Jumatatu nikiwa Angola, Jumanne nikarudi Dar es Salaam,